Mimi nilijua tu hawezi kwenda. Siko korofa yule mzee.
Hivi si watu? Hivi ni kwa nini hasa mnamwogopa yule mzee?
Ni nini hasa ukijui?
Sijui.
Kwa vulungu mate yake hapa kijijini ukijui.
Pamoja na hilo, mimi nashindwa hata kuelewa kinachofanya mnamwogopa yule mzee.
Tuachane na hayo. Hivi kila ndugu yangu utakuwa demo zege paka lini?
Una maana gani kusema hivyo?
Yaani wewe yule mwanamke anakushinda kwenda kumwambia hayo moyoni mwako.
Achana nayo bwana.
Sasa nikwambia kitu kimoja, chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Una maana gani kusema hivyo?
He, wewe kwa kijiji una mafiki una? Suna ngwae na logoro.
Ndiyo.
He, hivi unachukuaje yule ngwe na logoro?
Si watu. Ama hakika hapa kijijini hakuna kijana yeyote atakayeweza kumwoa Fitina zaidi yangu mimi.
Ndio unapojidanganya. Mimi nafanya yote kwa ajili yako. Nafanya yote kwa ajili upate mke, si tusherehekeke pale. Eh?
Sawa, sikia. Nitaongea naye na nasubiri aje gengeni. Sidhani kama kuna lingine zaidi ya hilo.
Lakini ngine nakumwambia nini? Uko kwa domo zege ndugu yangu unapokuja, nakumwambia nini? Zaidi tu Fitina, karibu, au unajua, ana nini? Unaenda kumwambia nini wewe? Sasa kila ninachotaka kukuambia kitu kimoja, pigania penzi lako. Mimi nadhani wewe ushindi chote. Sema yaani sio una matatizo gani kichwani kwako ndugu yangu? Mimi nataka shughuli bwana hapa, sio longolongo.
Haya bwana dangu, nashukuru bwana.
Sawa? Basi haina shida.
Haya bwana, mimi ngoja nikukimbie.
Sawa, kuna kibia cha mchana.
Niko huku nyuma.
Ah, jamani.
Ah. Binti Kipongo.
Ndio maana nakutafuta huko kote sikuoni.
Karibu. Hapana, kaa huko, kaa.
Ah. Aya, za hapa.
Na. Hapa shwari.
Shikamoo.
Marhaba, karibu kazi.
Asante, naona una nani mahindi. Wewe mwenyewe upo na nani mahindi na upepo mzuri hapa.
Bana wewe. Umepaona eh?
Yaani.
Haki ya Mungu. Eh? Naona una dukuduku.
Yaani wewe acha. Yaani nimekuja nataka tu kujua hilo jambo. Maana tangu ulivyoniita. Nikasema sasa mimi nimekosea kitu gani huko?
Hamna, hamna ulokosea. Mimi tu kubwa, sio siri.
Mm.
Yaani mtoto umevuruga akili yangu.
Mm.
Unajua nakupenda, unajua hiyo.
Najua babu, ndio maana mimi pia nakupenda, maana nimeacha shughuli zangu nimekuja hapa.
Umeona eh?
Yote haya mapenzi babu yangu.
Sasa nia yangu pamoja na kukupenda kwangu, mapenzi yangu mimi ni kukuoa.
Mm. Nioa?
Hivyo hivyo.
Hapana. Wewe. Yaani babu nikikuangalia wewe hauna tofauti na babu yangu mzee Mbulizi. Unaanzaje kunioa babu?
Usiseme hivyo. Kwa sababu gani nakwambia?
Eh.
Unajua sisi wazee tunakuwa na nia ya dhati tofauti na vijana.
Ndio.
Vijana mara nyingi wanapenda tu kukuchezea, lakini sio kwa nia ya kukuoa. Utamsikia tu ukitembea naye tu, yule demu shamtimba sana yule. Mtimba damu, demu utamtimba.
Eti.
Demu mwanamke. Kwanza majina yao ndio mnaharibu tu. Mimi sio siri, binti Kipongo. Yaani nanikaa hapa, nia na madhumuni mimi ni kukuoa. Sina jingine. Nitakapokuwa nimekuoa wewe, ina maana nitakufanyia mambo yako muhimu. Ili lazima ulielewe. Umenielewa vizuri?
Yaani maneno yako kama yana ukweli ukweli.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo kinachofuata?
Sawa, nimekuelewa. Itabidi tu nifikirie, unipe muda manake kwanza ili jambo ni zito kuliko, yaani sikutegemea kama utaniambia jambo kama hilo. Lakini ila usijali.
Ili tuweze kufikiria tena hapo. Kwa jinsi nilivyo, nilikuwa napenda tu ungenipa tu jibu.
Ah. Mm.
Sasa hivi.
Ah, bwana, haraka sana babu.
Ha?
Alafu unafikiri mimi mkaaji basi? Nikuja tu kukusikiliza.
Unaondoka.
Nataka niwahi nikampikie babangu, si unamjua?
Ndio alivyokuwa mkali.
Si unamjua balaa lake.
We!
Basi haya baba.
Ah, sasa unakotoa kidogo.
Ubaki salama. Bye.
Babangu naye ni mkubwa.
Swali lako zuri, lakini sasa kwani kuwa mkubwa baba yako au mimi inasaidia nini? Penzi kitu kingine.
Mimi nataka tu kujua.
Ndio unataka kujua, lakini sasa ndo ninachokwambia. Hiyo haina maana yoyote. Kubwa cha kuangalia mimi na wewe, mimi nimekupenda kiasi gani? Haya mambo ya mkubwa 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 yanakujaje? Sio mara pake maana yake.
Alafu nilikuwa nakuulizaje? Wewe unavuta tumbaku, ugoro, yani vile
Hebu zungumza vizuri maana sijakuelewa. Hebu rudia.
unavuta ugoro au tumbaku?
Ugoro au tumbaku?
Unavuta.
Mimi kwa vyovyote situmii. Na ingekuwa natumia bangi au tumbaku, unaona bwana? Nini harufu yangu hapa nafikiri usingeimili kiasi hicho. Lakini unaona harufu inayopatikana hapo nafikiri sijui nikwambieje, na unasikia marashi marashi hivi.
Basi mimi hapa mwenzako nakaaga na hapa nasema hivi. Hivi kwa mfano kama wewe ukinioa, si mtazaa mtoto ana mvi, ana nywele nyeupe kama za kwako. Nafikiriaga kama ni
Sikiliza, uko vizuri kutokana na umri wako. Huwezi kuzaa mtoto mwenye mvi. Unaona bwana, mtoto anazaliwa yuko vile vile na ana sifa hivi. Alafu hebu niangalie, si mtu mzima mimi, tipo tipo na utu uzima, lakini niko tipo tipo, umeona? Ndio niko vizuri mimi, hata mwili wangu sio mnoga. Wazee wengine mwili imejikunja kunja namna hiyo, mwili wangu mimi mororo.
Leo vipi, umepotea njia nini?
Kwa nini?
Ah, umenisusa sana.
Hata mimi nipo, wewe ndio uonekane uko busy na wewe duka lako kasi unauza roho.
Ah, mimi nipo. Mbona hali ya kawaida tu.
Au sio? Mambo mengine anasemaje?
I say fresh.
Naona duka unanawiri tu, eh? Na tushawishi tu kuja.
Ah, bwana. Sikiza nikwambie Mandae. Mimi nilikuwa nataka nikuagize
Niagiza.
kwa Fitina.
Kufanya nini? Ushaanza.
Upelekee salamu.
Hapana. Salamu gani hizo ambazo usizoweza kwenda wewe nikaenda mimi? Siwezi.
Kwa nini?
Hivi tuseme hujui ile vurumbati yule mzee. Yaani itoke pa kwachu kwachu mpaka kwa kina Fitina unaitwa na hapana, kwa kweli kwa utanisamehe kakaangu. Kama unaweza enda mwenyewe kwa muda wako ukipata nenda. Ila mimi sio kutoka hapa kwenda pale kwa wenyewe kwa siendi kila siku wala kila saa. Yaani nikienda pale kwa mzee wake hayupo.
Pamoja na hilo lakini tambua kwamba wewe una sehemu nyingi za kuonana na Fitina, eh?
Hapana, hujani.
Hata kama nyumbani kwao hutaweza kuona naye, najua hata kisimani pia mnaweza kuonana.
Yaani cha kukushauri tu kikubwa kama inawezekana, toka hapo kwa muda wako. Sawa, utakopata yeye, natoka naenda. Lakini sio kwenda pale. Samahani kwa kweli.
Okay, poa. Haya bwana. Nunua basi kile unachohitaji kununua.
Mimi kwa na shida gani naweza kununua shughuli zangu? Au baadaye. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Poa, karibu tupo.
Shikamoo mzee Kipongo. Salama salama.
Salama kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Hivi nyinyi vijana mna matatizo gani sasa?
Kwa nini mzee?
Kila mnapomuona binti wa mtu amepevuka, nyinyi mnapita kiguu na njia kumfuatilia, maana yake nini?
Mzee, yaani mpaka hapo ujue sijakuelewa bado ni kitu gani unamaanisha, niweke wazi. Unamaanisha nini?
Wewe, mimi sio mzee, hizi mvi zimepotea njia tu. Mimi kijana wa sasa, mzee wa baadaye. Kama ulijua hiyo ndio taarifa yako, kawaambie wenzako. Pumbavu mkubwa wewe. Pale nyumbani ni marufuku kupita. Nitachinja mtu na nyama zenu zitakuwa supu yangu mimi.
Mzee, sasa mtu utokee kumchinja, eh? Labda kwa makosa gani?
Pale nyumbani kwangu pale marufuku kupita, nimefunga njia.
Mzee, kiukweli nikwambie kwamba mimi siwezi kutoa taarifa kuambia kwamba njia umefunga, ila cha msingi chukua bango andika. Lakini mimi sitotoka hapa kwenda kuambia watu eti kwamba mzee Kipongo pale hataki watu wakanyage. Ile ni njia mzee.
Tabu yote ya nini? Tabu yote ya nini hiyo mimi? Nimeamua kuziba njia, nimesema kawaambie vijana wenzako mimi nimeziba njia. Basi. Tatizo liko wapi?
Labda nikuulize kitu kimoja mzee Kipongo.
Niulize hata vitatu.
Hivi mtu labda kama anataka kumuoa binti yako, atumie taratibu gani labda?
Ehe, sadakta, marhaba. Afuate masharti.
Vipi? Safi. Vipi? Ya safari ipo.
Kama kawaida nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa.
Hata si nimegea.
Uendi?
Si.
Kwa nini?
Sasa unaenda kufanya nini kule?
Afu bana na mambo yako bwana. Kwa hiyo muda wote kwa juu tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuongea kule.
Yaani sisi kila siku wa kwenda kwake. Yeye katulia kimya nyumbani kwao. Ai, mwenzangu maneno ya kijimi yamenichosha.
Yule si kwamba hapendi kutembea, bali baba yake ndo anafanya awe vile.
Hata kama ila anaonekana ana heshima, mtoto watu katulia ndani kwao. Sisi kila siku kwachu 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 kwachu. Ai.
Mimi mwenyewe bwana na heshima, kila siku niko nyumbani peke yangu.
Hilo leo shoga yangu, pole kwa hilo. Kwa hiyo ukifika jioni shoga yangu kazi yako kuongea na panya tu ndani.
Ah, acha maneno yako wewe mtoto wa kike.
Kwa hivyo gani ndio ukweli huo bwana.
Ila tuache masiara. Hivi inakuwaje kuja kutoa barua na Okela?
Siwezi kukataa.
Lakini ndo hakutaka na mtaka fitina.
Mimi namtaka. Wewe umeniulize kitokea.
Basi sasa kwa kweli.
Hata isipotokea kwangu hata ni sumu.
Usiseme hivyo Mandei.
Kwani bila kuolewa uishi?
Pasipo kuolewa unaweza kuishi, lakini muhimu shoga yangu kuolewa lazima.
Ai. Babu. Kama mimi mbona hujaolewa?
He, hakuna mwanaume alitokea kunioa mimi. Akija akina kijitokeza tu mwanaume kunioa. Cha kufia hii shoga yangu unaolewa, subiri nini hapa?
Na hata ikitokea sijui itakuwaje, maana ni shida. Una baba, una mama, una shangazi, hata ule mjomba kusingiziwa hauna.
Sio tunapoelekea baba shoga yangu.
Ai.
Watu na matusi, kutokuwa na wazazi isiyokuwa tuna matusi.
Matusi hapo.
Sikiliza, acha atokee, mimi ndo utajua cha kufanya.
Kwani umetukaa shoga yangu nimekuuliza.
Upo. Sio unakuja hiyo ni kashifu. Hiyo ni kashifu, ni kashifu.
Babu we, naona kijio kimeingia wageni baadaye.
Wasalimie.